Mamlaka ya miliki mabegani mwako. Robo shinda raba korobo sata. Rianda raba korobo siribikanderebe koriabo saka. Jehova, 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 mioyo yetu tunamimina kwako jioni ya leo. Umetutenda mema Jehova, umetutenda mema Ebeneza. Tangu tumeanza hata leo ni wema wako. Sante kwa neema yako na mkono wako. Ni muda ambapo tunahitaji kula na kunywa hemani mwako e Bwana. Fungua macho yetu ya ndani, fungua ufahamu wetu katika jina la Yesu. Tunakutamani na nguvu zako Bwana, tunakutamani na uweza wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako itoshe kwetu jioni ya leo. Sema nasi Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu, chukua nafasi Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, mwinjilisti wa kweli, mtume wa kweli, nabii wa kweli, mchungaji wa kweli, chukua nafasi kwenye mioyo yetu. Tunakutaka na nguvu zako ya kwamba unakwenda kusimama jioni ya leo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tuhudumie, tujapokuwa ni kwa muda mfupi, tunahitaji kuhudumiwa na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu. Mwanao nimesimama, nitumie kama chombo, niko tayari kutumiwa na wewe katika jina la Yesu. Mafuta yako mabichi, mafuta yako mabichi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Inua mikono yako juu kwa Bwana. Umetenda mambo makuu na kuabudu.
Haleluya! Tunapenda kumshukuru Mungu aliyetufikisha leo. Lakini nataka tutambue uwepo wa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaachilia kwetu kuwa kama alama katika huduma hii katika mkoa wa Tabora. Tunatambua uwepo wa mkuu wa mkoa, mama yetu mkuu wa wilaya, na wapakwa mafuta wote, wachungaji na wake zao ambao mmekuwepo pamoja nasi mahali hapa. Mungu wa mbinguni awakumbuke sana. Tunambariki Mungu sana kwa ajili yenu kwamba kuwaleta mahali hapa, shetani amejua ya kwamba mkoa wa Tabora una watu wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla sijaendelea, hii ni huduma ya uwezo wa mwanamke. Sisi ni mama waombolezaji. Tunatamani, Biblia inasema kila mahali mtakapokwenda mkiikuta amani yangu, acheni amani yangu humo. Tumeikuta amani ya Kristo ndani ya malango ya Tabora. Tumeikuta amani ya Kristo ndani ya watu wa Tabora. Nasi ujio wetu na kuondoka kwetu, amani ya Kristo itabaki katika malango haya ya mji wa Tabora. Waliokuwepo jana, baba wa nyumba, yani mkuu wa mkoa alitamka na tuliomba, kwa sababu yeye ni baba, ni mkuu wa mkoa wa Tabora. Naam, alitamka shauku yake mbele za Mungu, naam tuliipeleka mbele za Mungu na hatutaacha kuipeleka mbele za Mungu, kwa sababu tunajua Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa wakati na majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini binafsi nipende kuwasimamisha watumishi wa Mungu hawa. Tumejifunza katika kupanda mbegu. Tunajua mbegu inaota. Naomba nimsimamishe mwenyekiti wa moja wa makanisa, Mchungaji Shani. Samahani baba, waweza kusogea hapa mbele. Tunatamani kuona mafuta ya kimungu yakiendelea kutiririka Tabora. Tunatamani kuona kati ya mji wenye mshikamano wa makanisa uwe ni Tabora. Sikiliza watu wa Mungu, hatujaitwa kwa habari ya madhehebu yetu. Hatujaitwa kwa habari ya kubaguana kiitikadi ya madhehebu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu alichotuweka ni kueneza ufalme wa Kristo Tabora. Naomba wana Tabora mlioko mahali hapa tucheze kama timu. Timu ya Yanga inapocheza haichezi na mchezaji mmoja. Timu ya Simba inapocheza haichezi na mchezaji mmoja. Kuna kuwa na wachezaji zaidi ya 10 kwenye uwanja. Kila mmoja na namba yake. Namba 1 ni namba 1, namba 2 namba 2, namba 5 namba 5. Kila mmoja anafanya kwa nafasi yake, lakini furaha ya wote ni magoli kuingia katika kambi ya adui zao. Tunatamani kuona adui ya shetani ikifungwa magoli. Tunapanda hii mbegu kwa mtumishi wa Mungu huyu, mwenyekiti, baba mchungaji, kwako tunapanda kwako, kwa sababu wewe ni kivuli, umesimama kwa niaba ya umoja wa makanisa. Mungu aione sadaka yetu. Tunatamani kuona maombi yakiitishwa mkoa wa Tabora, asiwepo wa kusema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa nani. Wote tuwepo kwa ajili ya kulitia jina la Bwana. Mungu aikumbuke sadaka yetu kama uwezo wa mwanamke. Unaposikia uwezo wa mwanamke ni umoja uliounganisha madhehebu mbalimbali. Mahali hapa tuna wa Pentecost, tuna wa Assemblies, tuna wa Protestant wapo mahali hapa. Lakini tunaangalia kile ambacho Mungu ametuitia. Natamani Mungu aiangalie sadaka yetu. Tunaiachilia kwenye udongo mzuri. Tunaamini itaota. Tunaamini itaota. Ya kwamba ukisikia mwenzio aliyeko kambi ya pili anapiga, na wewe piga pamoja naye. Ukisikia aliyeko kulia kwako anapambana, na wewe pambana pamoja naye. Ukiona mwenzako analia, lia pamoja naye. Support huduma yake isonge mbele. Tunapanda Baba hii mbegu kwako. Mungu akumbuke hiki tunachokiomba. Lakini sadaka hii tunaipanda kwa baba mwenye nyumba, kanisa la Moravian. Tunatamani Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli atamkwe katika malango haya. Tunatamani Mungu wa kweli, Mungu wa haki, Mungu wa wokovu. Ninaijua historia ya Wamoravian. Wamoravian ni wana mapinduzi. Wamoravian ni wana mageuzi. Walikimbilia Herrnhut kwa ajili ya makimbizi ya kumficha Yesu huko. Wamoravian walijazwa Roho Mtakatifu kwa mara nyingine huko, wakisambaza injili ya Mungu. Tunatamani yale mafuta ya mwanzo yatiririke kwenye malango haya. Mungu atukumbuke. Amen. Amen. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu ujio wa Yesu Kristo umekaribia. Kuja kwa Yesu kumekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Tuna muda mfupi sana, mchache. Lakini nipende kuwashukuru mno wana Tabora. Mungu awabariki mno. Mmetupenda, mmetuonyesha kwa matendo kwamba mnatupenda. Hatujawa peke yetu katika viwanja hivi, tumekuwa pamoja na ninyi. Mungu aikumbuke sadaka yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwepo mahali hapa kwa siku zetu 4. Ninakumbuka kwa siku yetu ya kwanza mwalimu alisimama akifundisha habari ya mwanamke. Lakini nimefurahi mno na baba yetu mkuu wa mkoa amegongea habari ya Hana na Penina. Kwenye Biblia, kati ya wanawake ambao ni mashuhuri ambao watatajwa basi ni Hana, ambaye aliamua kusimama kwa zamu yake. Hakuona usumbufu wa Penina kuwa ni kitu cha kumkwaza. Hakuona kuchukiwa kwa Penina kwamba ni kitu kitakachomzuia asimuone Mungu. Alijua haya ni makwazo ya Penina yananisogeza mbele za Mungu. Na yalipomsogeza mbele za Mungu, mtumishi wa Mungu alitoka na mahitaji yake. Tunaposema Samuel alitoka kwenye tumbo la mwanamke mmoja anayejitambua. Mwanamke Hana alijitambua, aligoma kuitwa tasa. Alisema haitawezekana. Kujitambua kwake akazaliwa. Nimelipenda hilo baba mkuu wa mkoa. Mungu akubariki sana. Asante kwa ajili ya hili. Nimeona baba Biblia inashuka. Kiwa na wababa kama hawa ni heri. Shetani akija mwilini tunapeleka polisi. Akija kwa mapepo tunapiga kwa maombi. Akija kwa mapepo ya kishirikina na giza tunatandika kwa maombi kwa jina la Yesu. Lazima achie. Tunakaba mpaka penalty kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi mno. Nikambariki Mungu mno.
Asante mama, Mungu akubariki. Kuna majira na nyakati. Majira haya myatumie vizuri. Majira haya myatumie vizuri. Majira ya masika tunapanda mbegu na mbegu zinaota. Hebu tumia kupanda mbegu na mbegu ziote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijifunza kwa habari ya mwanamke msaidizi. Kongamano hili limekuwa linahusu wanawake, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya wakina baba ambao wamehudhuria. Kwa nini linahusu mwanamke? Mwanamke ni sawa na chumvi katikati ya chakula. Mwanamke akikaa vibaya, baba hayuko salama, watoto hawako salama. Mwanamke akikaa vyema, baba yuko salama, watoto wako salama. Na ndio maana Mungu ametutuma kuongea na moyo wa mwanamke, ya kwamba mwanamke wa Tabora akipona, Tabora imepona. Binti wa Tabora akipona, Tabora imepona. Kwani wanaosumbua si mabinti watembea uchi huko njiani, ambao bado hawajajitambua? Wanafikiri kutembea uchi ndo mwisho wa njia. Wanasababisha mpaka ndoa zingine kulia. Kumbe mwanamsichana wa Tabora akijitambua kwamba heshima yake mwenye kuitunza ni yeye, wanaume wa Tabora wako salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza habari ya mwanamke msaidizi, ya kwamba mwanamke msaidizi ni lazima awe mtii. Tulijifunza na sababu zingine nyingi, lakini tukajifunza tena siku ya pili mwanamke mjenzi, ya kwamba ndani ya mwanamke Mungu ameachilia ujenzi. Tunajua wajenzi ni watu waliosomea hicho kitu cha ujenzi, lakini ndani ya wajenzi Mungu ameachilia maarifa. Lakini ndani ya wajenzi, huyu mjenzi hawezi kaitwa mjenzi bila silaha. Ukienda site hauna silaha, manake hauna kifaa cha kujengea, vifaa vya kutumia, wewe sio mjenzi. Mjenzi lazima na koba lake, hata kama ni chafu chafu, lakini amewekeza humo ndani. Utakutana na pima maji, utakutana na nyundo, utakutana na misumari, utakutana na uzi, vyote hivyo vya kumsaidia kwenye site yake anapokuwepo. Ndani ya mwanamke Mungu amewekeza. Ndani ya mwanamke anayejitambua Mungu amewekeza. Na ndio maana hata kuumbwa mwanamke umeumbwa vya tofauti. Na ndio maana hata kutengenezwa Mungu ametupendelea. Ni wanawake ambao Mungu ametufanya tofauti na wanaume. Tunatembea na maziwa fresh kwenye miili yetu, Mungu ametupendelea. Haleluya. Tena Mungu wa ajabu, hayajakolea sukari, hayajapunjwa sukari yako kati. Sio ya baridi, ni ya uvuguvugu. Haleluya. Ndani ya mwanamke kuna kitu cha ajabu ambacho mwanaume hana. Tunaweza kukaa na mtoto mwingine aliye hai tumboni kwa miezi 9. Haleluya. Kitu ambacho mwanamume hakiwezi. Hata wengine wamebeba hata mapacha 3 4 ndani ya mama huyu. Anaweza kutembea anao, analala anao, anakwenda shambani anao. Ni uwezo wa ajabu ambao mwanaume hana. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba tunachoka, pamoja na kwamba tunakuwa na mateso mengi, lakini furaha ya mwanamke ni kuona siku moja anachomoza na mtoto anayelia kwenye chumba cha reba. Furaha ya mwanamke ni kupata mtoto. Hata kama huko reba kuna maumivu makali, hatuangalii maumivu, maana yetu tunajua ni ya muda kidogo. Muda ukipita tutafurahi, tutacheka, maana Mungu anarudisha ile furaha. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana huwa tunasema mahali pengine kulia kwa mwanamke ni namna ya maisha, ni moja ya maisha. Wanawake wengi unakutana wanalia, wanalia na matatizo mengi yaliyotuzunguka, lakini ni moja ya maisha. Kwamba unapolia leo unajua kesho unacheka. Kinachokuliza leo kesho hakitakuwepo. Na ndio maana tuna kampeni moja, uwezo wa mwanamke, tunasema hata kama unalia kwenye ndoa, habari ya talaka sisi hatuna, habari ya talaka sisi hatuna. Tunakwambia ya kwamba mahali ulipo ni sahihi. Hata kama mwanaume haeleweki, kesho ataeleweka. Hata kama hajulikani leo, kesho atajulikana. Kwa mjenzi hakuna kinachomsumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwalimu akatufundisha tena habari ya mwanamke mlinzi.
Jana tumetembea sana kwenye mwanamke mlinzi. Tumeona namna gani mwanamke mlinzi anatakiwa kuwa, namna gani mwanamke anatakiwa kulinda rohoni wala sio mwilini, namna gani mlinzi anatakiwa kwenda kwenye lindo akiwa na silaha. Hatuendi kulinda kwa maneno, hatuendi kulinda kwa kupepeta, hatuendi kulinda kwa kufungishana vibwebwe. Eti wewe umesikia mume wako mtaa wa 5 anatembea na mwanamke, unaalika kikundi cha vigodoro kwenda kumsema mwanaume aliyeko mtaa wa 5 na yule mwanamke kumsema. Hatujaitiwa hilo. Sisi tuliokoka tuna msemo mmoja tunao kwenye magoti ya Bwana ndiko tunakowapeleka. Hatulindi kwa midomo yetu ya maneno ya kupepeta. Unaweza ukapepeta, lakini mwisho wa siku kaambulia makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke mlinzi, jana tumetembea mno kwenye hiyo hatua, tukamwona Mungu akitupitisha ya kwamba kama wanawake, wakati wa kulinda kwa maneno umekwisha, ni wakati wa kulinda kwa maombi. Leo hii ndani ya dakika 20 tulizo nazo, nataka tuangalie huyu mwanamke msaidizi, huyu mwanamke mjenzi, huyu mwanamke mlinzi hataweza kufanikiwa kama ni kipofu. Lazima awe na macho. Lazima awe na macho. Lazima awe na macho. Ukiona mjenzi aliye kipofu itamsumbua. Ukiona mlinzi aliye kipofu itamsumbua. Ukiona mwanamke ambaye ni msaidizi huyu ambaye ni kipofu itamtesa. Kitu kitakachomsaidia mtaji wa kwanza, lazima awe na macho ya kuona. Akiwa na macho ya kuona, adui hataweza kumsumbua. Lazima awe na macho. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango ule wa 4 mstari wa 8 mpaka 17. Lakini nitasoma, sitafika 17, wewe andika 17, ukifika nyumbani utasoma. Mimi kuna mahali nitaishia kulingana na muda wetu. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari ule wa 8 mpaka 17, lakini kuna mahali nitaishia. Hata siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia hula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na nyumba yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa tujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Utaendelea kusoma. Habari niliyoisoma ni ya mwanamke mmoja, mwanamke wa sehemu moja inayoitwa Shunami. Huyu mwanamke aliitwa Mshunami kulingana na eneo walilokuwepo. Huyu mwanamke Biblia inasema ni mwanamke alikuwa na cheo. Alikuwa na cheo kwenye serikali ile, na alikuwa na kipato kwenye serikali ile, ya kwamba pamoja na cheo chake, pamoja na kipato chake, huyu mwanamke ndani yake alikuwa sio kipofu. Ndani yake alikuwa anaona. Alikuwa ni mwanamke mwenye cheo kikubwa, ni mwanamke mwenye mshahara mkubwa, lakini hakufubazwa macho na mshahara aliyokuwa anapata. Hakufubazwa macho na cheo alichokuwa nacho. Kama leo hii mtu ukiwa na cheo kidogo, basi wa chini yako ni mavumbi ya kukanyaga. Kuna watu wakiwa na pesa kidogo tu, basi wengine hawa ni makanyagio chini, hawataki hata kuangaliwa hata kusikilizwa. Cheo cha kwako mimi hakinihusu. Kama ni pesa ni ya kwako, mimi hainihusu. Ninakula mchicha na wanangu na maharage na wanangu, nyama zako hazinihusu. Jifunze kuwa na heshima ujapokuwa na pesa. Jifunze kuwa na heshima ujapokuwa na cheo. Kwani ukisalimia utavunjika mguu? Kwani ukisalimia utakatika pua moja? Ni nini kinakufanya uwe matawi juu, hata kusalimia usalimii, unapita juu? Yaani uko juu kuliko vyote. Hiyo ni roho ya kitoto. Aliyezoea pesa hana ujinga wa namna hiyo. Aliyezoea pesa hana ujinga wa namna hiyo.
Funze kumheshimu mtu yeyote, hata kama ni wa hadhi ya chini. Hujajua kwamba kesho yako ikoje. Hujajua kwamba kesho kutwa yako ikoje. Sikiliza nikwambie, unaweza kumdharau huyu leo, kesho ndiye atakaye kuongoza wewe. Kila mmoja Mungu amemweka ni wa thamani machoni kwa Bwana. Ogopa ukutane na wanawake wenye nyodo. Wanawake tuache nyodo. Wewe ni jicho la taifa, wewe ni jicho la Mungu. Acha nyodo. Hatujaitiwa kunyodoana hapa, kila mmoja na hadhi yake Mungu aliyemweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima ishike mkondo wake. Wewe unavaa nguo ya 100,000, mimi navaa ya shilingi 5,000, wote hatutembei uchi, tunaishi, kesho kuna pambazuka. Haleluya! Kesho kuna pambazuka. Hata kama nakula maharage na wanangu, kesho kuna pambazuka. Acha tabia ya unyodo. Unapenda uheshimiwe kwa ajili ya cheo ulicho nacho. Walio chini basi wakuona wewe ndio wewe tu. Kutimulia mavumbi wengine, kumwagia maji wengine na magari yako unayotembelea inahusu. Haleluya! Sikiliza nikwambie, tunataka tukwambie ukweli mwanamke wa Tabora. Yesu akikaa ndani, heshima inashika mkondo wake. Yesu akikaa ndani ya mwanamke, heshima inashika mkondo wake. Mwanamke aliye na Yesu anajua kuwajali hata walio chini yake. Haiwezekani wewe una pesa unamwaga jirani yako ana watoto wanalala na njaa, wewe unamwaga nyama jalalani. Halafu ukifika kanisani, mwana kondoo wa Mungu. Mwana kondoo wa Mungu nini? Ha! Hiyo sio sawa. Sisi ni wajenzi, lazima tuwe na pima maji. Unajua kazi ya pima maji? Pima maji kwa fundi ni lazima, hata kama anajenga ghorofa, pima maji lazima. Tofali lililotokeza tumbo mbele, kongota lirudi hapa. Tofali lililotokeza hivi, kongota lirudi hapa. Utakapopima namna hiyo, uone mstari umenyoka namna hiyo, ndio heshima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze heshima. Mungu amekupa leo, wekeza. Hao unaowekeza leo, kesho watakusaidia. Hao unaowekeza leo hata watakusaidia, watakuombea. Maisha yako yanasonga mbele, hujui ni kwa ajili gani. Wako wanaolia kwamba Mungu mwache asiugue, asipougua kesho ukoko tutaupata wapi? Mungu msaidie asiugue huyu, ili tupate chakula, tupate ukoko. Mwanamke una nyodo mpaka ndugu wa mume wako marufuku kuingia nyumbani kwako. Sikiliza nikwambie, usiwe sababisho la ubaya. Ubaya wa uanze wao. Ubaya wa uanze wao. Hata wakiuanza, sikiliza nikwambie, mtu kama ni mwema, kama wanakusemea mabaya, iko siku watakaa chini watasema, lakini kwa hili tumemwanzia. Hata kama watakusema vibaya, iko siku watakuosha wenyewe. Wape wale wanywe waende zao. Haleluya! Tuache nyodo. Mwanamke Mshunami alijua na cheo alichokuwa nacho alijua. Unadharau mpaka watumishi wa Mungu eti kwa sababu ya pesa ulionayo, eti kwa sababu wewe umeolewa kwa tajiri, eti kwa sababu umeolewa kwa mfanyakazi. Tena wengine, mimi mume wangu ni mwalimu, kwa hiyo mimi lazima nilinge mwenzangu, hata kesho na mimi mwanangu atakuwa mwalimu. Mwanamke Mshunami alikuwa na cheo, lakini kile cheo haikuwa fimbo ya kuwapigia wengine. Alijua Mungu amemheshimu kumpa yeye cheo. Alijua Mungu amemheshimu kumpa yeye yale madaraka. Ni barabara ya kupitisha baraka za kimungu ziende mahali zinakotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema siku moja, manake ilikuwa ni desturi ya huyu mwanamke Mshunami. Siku moja akakuta kuna mtu anapita pita hapo. Kwa sababu alikuwa na macho ya rohoni, macho yake hayakuwa nje. Macho ya rohoni akatambua hao watu, ngoja niwakaribishe. Kawakaribisha siku ya kwanza, Alivyowakaribisha siku ya pili, akaona hawa watu watamu kweli. Kila nikiwakaribisha humu ndani amani inabaki ndani ya hii nyumba. Kila nikiwakaribisha nyumbani mwangu furaha inabaki ndani ya hii nyumba. Akaona sio watu wa kawaida, akaenda akamwambia mume wake, mume wangu, hawa watu wanaopita hapa siku zote sio watu wa kawaida. Natamani tuwajengee nyumba, chumba kimoja tu huku juu gorofani, chumba kimoja tu huku juu gorofani wakae, tuweke na kitanda, tuweke na meza, halafu wanapopita waingie wakae. Mume wake akakubali. Tumejifunza mwanamke mjenzi ana ulimi mzuri. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako unajifunza ulimi mzuri. Hata mume wako anauelewa ule ulimi unaosema, anaijua kauli. Mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke mwenye macho ya rohoni, lugha yake ni lugha iliyopulizwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Hata mwanaume anayepoongea naye haongei naye kukaribia kwa dharau, anakwenda naye kwa adabu. Mwanaume akasema sawa, tufanye mama, haina jinsi, kwa sababu umeona wewe. Kama wewe umeona, mimi niko nyuma yako. Biblia inasema akatengeneza. Alipotengeneza ile nyumba, mtumishi wa Mungu alipofika pale, alipolala kwa mara ya kwanza, akasema lazima tumuite huyu mama, lazima tutamke neno. Yule mwanamke akasema sina mahitaji, fedha ninayo, cheo ninacho. Lakini Gehazi alimjua, akasema hana mtoto. Biblia inasema akamwambia mwakani kama majira kama hayo utakuwa na mtoto. Mungu akalisikia lile neno. Ndani ya maneno ya watumishi wa Mungu kuna upako wa kimungu ndani, kuna mafuta ya kimungu ndani, kuna upako wa kimungu ndani yake. Akaachilia nguvu, yule mwanamke akapata ujauzito. Alipozaa mtoto wake, Biblia inasema siku moja amekuwa yule mtoto ana miaka 2, akawa ameenda nyikani kwa baba yake wanavuna ngano. Alipokwenda kule kuvuna ngano, yule mtoto akaugua. Alipokuwa ameugua ghafla, kichwa kikamzidia. Akamwambia mbebe mpeleke kwa mama yake nyumbani. Kufika nyumbani kwa mama hali kazidi, kufika jioni mtoto akakata roho. Mtoto akafa. Mtoto wa ahadi, mtoto wa muujiza. Sikiliza nikwambie, nasema umuhimu wa macho ya rohoni. Huyu mwanamke alikuwa na macho ya rohoni, hakuwa na macho ya nyama. Macho ya rohoni aliyokuwa nao yalimsaidia. Biblia inasema alipompandisha kule juu, akasema kwa sababu nilimpata huyu mtoto na kulingana na ahadi ya mtumishi wa Mungu niliyemjengea mahali hapa. Akamchukua mtoto akampeleka kwenye chumba cha mpakwa mafuta Nabii Elisha, akamfungia huko. Wakati huo Elisha hayupo, ameenda kwenye huduma zake. Kapeleka taarifa kwa mume wake, nitumie kijana aje. Yule kijana mume wake anamuuliza unaenda wapi? Akasema naenda kumtafuta mtumishi wa Mungu. Sikiliza nikwambie, nataka kukwambia mwanamke ambaye ana macho ya rohoni sio legelege. Mwanamke mwenye macho ya rohoni yuko strong, hayumbishwi na kila hali zinazotokea ndogo ndogo. Kwake yeye yuko imara, mifupa yake ya rohoni imejengeka, maana analiona la kesho. Kama wewe unaangalia leo, yeye anaangalia kesho, anaangalia kama Mungu angaliavyo. Mume wake anamuuliza kuna nini? Akasema nina shida na mtumishi. Ona ujasiri wa huyu mwanamke. Hakutamani hata kumwambia mume wake. Angelikuwa ni wewe na mimi tungesema ui, mtoto amekufa huku uliyemleta, lakini alifunga kinywa, maana macho yake ya rohoni hayakuwa sawa na macho ya mwilini. Alikuwa anaiona kesho ya uzima ya mtoto wake, aliona kesho ya uzima ya uhai wa mtoto wake. Alivyoletewa yule punda, akapanda, akamwambia yule kijana, usipunguze mwendo popote kabla sijakwambia punguza. Usipunguze mahali popote. Alipokuwa anakwenda anakimbia, akakaribia mahali Elisha yupo. Anamuona Elisha kwa mbali. Elisha akasema mwendo ule ni kama mwanamke Mshunami. Lakini kuna nini? Mbona Mungu amenificha? Kuna nini? Mbona Mungu hajaniambia? Alipomkaribia mwanamke yule alienda kushika miguu ya mtumishi wa Mungu. Aliinama kwenye miguu ya mtumishi wa Mungu na kumwambia, nilikwambia usiniambie uongo. Mtoto uliyenipa amekufa. Kwa nini ulinidanganya ukanipa mtoto artificial anayekaa miaka 2 akaondoka? Na kutaka kama neno la uzima lilitoka kinywani mwako nilipata mtoto. Nataka neno la uzima ya kumhuisha mwanangu. Nataka neno la uzima ya kumfufua mwanangu arudi katika hali yake ya kwanza.
Mwanamke mwenye macho ya rohoni ana uwezo kufufua yaliyokufa. Mwanamke mwenye macho ya rohoni anaweza kufufua yaliyokatiwa tamaa. Mwanamke mwenye macho ya rohoni aliyefumbuliwa na Mungu haangalii kama wengine wanavyoangalia. Wengine wanapoangalia hali ngumu ya uchumi, yeye haoni hali ngumu ya uchumi, anaona utajiri unaomjia, maana na macho ya rohoni habweteki kama wengine, anapambana kukazana kutafuta maisha, maana anajua kesho yake ipo inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hakai chini, habweteki. Wanapoona mauti wengine, yeye haoni mauti. Anapishana na taarifa za dunia. Wengine wanapokaa wamebweteka, unajua waume saizi hawatunzi, waume saizi hawavarishi, tumekaa tunaongelea hayo. Mwanamke mwenye macho ya rohoni yeye anaangalia mbele. Mwanaume amemtunza hajamtunza, maisha yanasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme kidogo hapo. Ngoja niseme kidogo hapo. Wanawake, unatakaje kuitwa jeshi kubwa lakini wewe ni legevu? Unapendaje kuheshimiwa kama jeshi kubwa wakati wewe ni legevu? Umekalia kwenye vijiwe, umekalia kwenye kusuka nywele, umekalia kwenye umbea mbea kuangalia mjirani wa pili amepika samaki, amepika nyama, amepika wali, ametoka na kiatu gani, ametoka na nguo gani, kazi kusengenya wenzio. Sikiliza nikwambie, wenzako wanasonga mbele, wewe unabaki kuangalia wenzako na kusengenya wenzio. Maisha ndivyo yanavyozidi kusonga mbele. Mwanamke mwenye macho ya rohoni ni shupavu. Hata kama mwanaume huko ndani haleti chakula, hata kama huko ndani mwanaume amekamatwa na ndio maana wanawake wengi tunapata na mapresha. Ulitegemea kuletewa 10,000, sasa hivi uletewi. Watoto njaa wanalia, mwanaume haonekani, basi unakaa tu umetulia hapo, unalia mwanzo mwisho. Nini mwanaume hatunzi, watoto wanakufa njaa. Sikiliza nikwambie, Mungu akupe macho ya rohoni. Kama yeye amekamatwa na wanaume, amekamatwa na wanawake wa nje, jifunge kibwebwe mwanamke, pambana na hali yako, toka nje kwenye vibarua, toka nje kwenye biashara, toka nje kwenye vibarua, pambana, lisha watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu mimi, mume wangu mimi, umekalia tu ya mume wangu mimi, mume wangu mimi. Hii, shika jembe kalime, jifunge kibwebwe mwanamke, pambana na maisha yako, uza vitumbua, pata pesa. Hata kama hajaweka chakula, atakapokuja kuta kuna wali, chips na nyama kuku mezani, maisha yanasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio choka mbaya. Hata huyo kimada wa mume wako anapokuona ulikuwa unapaka wanja leo hupaki, ulikuwa unaenda saluni leo huendi, atakuchezea mpaka mwisho. Atakuona wewe umechoka mpaka mwisho. Sikiliza nikufundishe akili. Ukiona namna hiyo, muombe Mungu, piga magoti, Mungu akutie nguvu. Tafuta biashara, nenda kafanye. Umepata pesa, nenda saluni, vaa tu gauni twako, vaa tu viatu twako, paka kapoda kako, weka na kapafyumu, maisha yanasonga mbele. Haleluya! Maisha yanasonga mbele. Ukianunia maisha na wewe yanakununia. Ukianunia maisha na wewe yanakununia. Inawezekana hata mwanaume amekimbia, majukumu yamekuwa mazito. Maana hatuwezi tukajua kilichomchomoa huko ndani. Inawezekana majukumu mazito, chai asubuhi, uzi wa kushonea kiatu, wembe wa kukatia, mboga mchana, matunda jioni, wali, soksi za watoto, sindiria imekatika upande mmoja, blouse imekatika upande mmoja. Hey, hatujaitiwa hayo. Haleluya! Haleluya! Tumeitiwa tusemezane ukweli, tunyoshane wanawake, ndoa zetu zirudi ziwe paradiso, watoto wetu warudi wawe paradiso. Sikiliza, unatakiwa kurudi kuwa mwanamke wa Mithali 31.
Wake humheshimu na kusema wanamuita heri. Huyu mwanamke anafananishwa na merikebu ya biashara. Sio merikebu ya umbea. Sio merikebu ya umbea, merikebu ya biashara. Unaijua merikebu ya biashara? Unaijua merikebu ya biashara? Ukiangalia nje haina hata umbo zuri. Ukiangalia nje haijakaa sawa sawa. Ndani, ingia huko ndani, nataka nikwambie yenyewe inapambana na kupakia makontena kutoka nje kuleta ndani. Hiyo ndio merikebu ya biashara. Merikebu ya biashara inahakikisha ndani chakula hakipungui. Ameleta mwanaume, hajaleta chakula kipo kimejaa. Hujasoma Biblia inasema kama watoto wapumbavu ni mzigo kwa mama. Hujui kama ni mzigo kwa mama. Na mimi nitamkomesha. Vile halei watoto na mimi silei. Hapeleki watoto ada na mimi shosti, usipeleke mwenzangu, usipeleke. Ndio tunapenda mashosti hao. Yaani hata mtu akikwambia uchomoke asubuhi imekwenda, huo ni ushosti wa kijinga. Tafuta mashosti wanaonyoka namna hii. Cheza mchezo, peleka watoto shule. Cheza mchezo, peleka watoto shule wasome. Ni akiba yako ya kesho. Hiyo ni akiba yako ya kesho. Hiyo ni akiba yako ya kesho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeitwa kuwa mwanamke mwenye macho anayeona kesho yake. Mwanamke mwenye macho ya rohoni anaijua kesho yake ilivyo. Anaijua kesho yake ilivyo. Nani aliyekwambia mwanamke uishi kwenye nyumba ya kupanga? Uwezo wa kucheza mchezo unao. Mbona unanunua vitenge vya shilingi 200,000? Mbona unanunua viatu vya shilingi 80,000? Mbona mikorogo ya shilingi 200,000 unapaka? Aliyekwambia ulale kwenye nyumba za upangaji mpaka umezeekea humo, nani aliyekwambia? Ni nuksi hiyo. Siku moja uite mama mwenye nyumba. Cheza mchezo, wekeza kwenye kununua kiwanja. Hata ukijenga chumba kimoja ni cha kwako. Hata ukijenga chumba kimoja ni cha kwako. Na wewe unaitwa mama mwenye. Haleluya! Sisi ni uwezo wa mwanamke. Ndio tumetuma kusema na wewe namna hiyo, ya kwamba haya mambo haiwezekani, lazima uwe na macho ya rohoni. Mungu akikaa vizuri sawa sawa huko ndani na kutia ujasiri. Hata kama mawifi wanakusema vibaya, hata kama mama mkwe anakusema vibaya, hata kama mume wako anakusema vibaya, usikate tamaa, maisha bado yako mbele yako. Umezaa watoto, maisha yanakuwa ni magumu, nahangaika. Huyu mtoto aende kwa wifi aliyeko Singida, huyu mtoto aende kwa wifi aliyeko Nzega. Mwenzangu ulitumwa. Jamani, na mimi wifi yako nilijipanga kuzaa watoto, ninaowalea. Unasababisha watoto waishi maisha magumu. Huyo mama alijipanga kulea watoto wake, wewe watoto wako wanakulelea, umekufa. Umekufa. Mbona uko hai? Kazi kuzurura toka mwaya. Huo ni mzigo wao. Ni akili ya dunia, ni akili ya kitoto isiyokuwa. Lazima akili za wanawake zikue. Ujue ulizaa watoto 6 wa kwako, ulizaa 7 wa kwako, ulizaa 8 wa kwako. Pambana na hali yako. Ha! Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mwanamke tujue ya kwamba ndani yako Mungu amewekeza ujasiri. Huyu mwanamke mtoto wake amekufa, lakini hakulegea. Hata wanawake wajane najua tupo hapa. Mwanamke mjane, pambana na maisha yako. Mungu amekupa mikono miwili, Mungu amekupa macho, Mungu amekupa ufahamu. Piga magoti, mwambie Yesu nisaidie. Ninaingia kufanya kibarua, lengo langu nataka nichomeze nikafike pale. Mtu mmoja aliimba tarabu, kwani wao wameweza wana nini na wewe ushindi una nini? Jamani, kama wanawake wenzio wanaweza kuendesha hama, wewe kwa nini usiendeshe? Wanawake wenzio wanamiliki nyumba, wewe kwa nini usimiliki? Wanawake wanasomesha watoto, wewe kwa nini ushinde kusomesha? I say, nenda mashambani kalime. Msing'ang'anie kukaa mijini kupaka tu ina, unapaka ina, unapaka ina. Mwisho wa ina ni nini? Mwisho wa ina ni nini?
Watoto watakulaani. Hao watoto watakulaumu. Hao watoto watakulaumu. Unatakiwa kupambana na maisha. Ulizaa wewe, ulihangaika wewe, uliteseka leba wewe. Hangaika, hakikisha wanafika mahali wanatakiwa kufika. Umeshindwa hata kulipa shule ya 20,000 ada ya sekondari. Bure zimetolewa shule watoto na penyewe kiatu tu unashindwa kununua, kwani baba yako hayupo. Ushindwe kwa jina la Yesu mwanamke. Lazima urudi. Serikali lazima unataka pia serikali mnunulie mtoto wako kiatu. Mbona hicho kitenge serikali haikununulia wewe? Achaneni na mashosti. Watu waliookoka walio rohoni wameachana na mashosti wa ajabu ajabu. Una mashosti mtaa wa 5 wawili, mtaa wa 6 watano, mtaa wa 10 wako 6. Kila kona umejaza mashosti. Unaongea kidogo hapa uende kwa shosti, baadaye ukaongea hapa, baadaye uende pale. Jua linazama, wenzako wameingiza kipato. Haleluya. Haleluya. Alafu nabaki kusema tu yeye yule mwenzangu maisha yalivyo magumu hivi. Ile nyumba lazima kuna mwanaume anamlipia. Lile gari lazima kuna mwanaume amemnunulia. Na Yesu katafute mwanaume akununulie jamani. Kama ni rahisi na wewe kajitafutia mume akununulie hiyo nyumba. Haleluya. Na wewe unayesemwa usikate tamaa. Wao wanasema wewe piga kazi. Watasema sana, kesho taibuka na nyingine, kesho taibuka na nyingine. Hapa kazi tu. Maisha yanasonga mbele. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, nimesema asubuhi, wakati wa wanawake kuishi bila umbea umefika. Mungu hakutuzalisha sisi tuombea sisi eti. Mungu hakutuweka tu mashangingi wa mtaani. Inawezekana watumishi wa Mungu. Wewe ni chombo cha Bwana. Yesu alikufa kwa ajili yako. Unawezekana ukakaa ukatengeneza maisha yako. Hata kama mwanaume amehama, mwache ahame, atarudi mwenyewe. Huu ni mtaa wa mtakuja, atarudi. Mchana kweupe na mabegi amebeba. Shetani alimdanganya mke wangu. Huko huko na shetani mliko kubaliana kupitiana sawa, kitanda hicho hapo kaa kula. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliyekuambia maisha magumu? Mimi naondoka na kwetu, mimi naenda nina kwetu, nilizaliwa. Kama ungelikuwa na kwenu usingelienda hapo. Ulikubali kwenda kwa huyo mwanaume kwa sababu uliona kwenu kukufai. Kwa huyo mwanaume umefika. Jana tulisema hapo ni Kigoma mwisho wa reli, na mabegi tumetua, hatuwezi kuondoka, hatuwezi kuhama, hapo tumefika, hatutoki ng'o. Wanaosubiri Nyisaki atoke kwa Lemsi wasubiri sana. Stuli watavimba miguu, watandike mkeka. Watandike mkeka, maana wakining'inia kwenye stuli miguu itavimba. Watandike mkeka, wakae hapo kwa amani. Sitaki, sihami, nimefika, siwezi kuchomoka. Nini? Nina macho ya rohoni, naijua kesho yangu ilipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika, siwezi kutoka. Unatoka unaenda wapi mwanamke? Umezaa watoto 6, unatoka unaenda wapi? Una watoto wawili unazaa, unatoka unaenda wapi wewe? Mume wangu haniangalii, mume wangu ana michepuko, mimi najiondokea. Achepuke sana. Hapa ni njia kuu. Hapa ni njia kuu na atanikuta. Na mwanamke mwenye macho ya rohoni hasemi eti kwa sababu yeye anazini na mimi natafuta mwanaume, haitakuja kutokea. Azunguke sana. Heshima ya Mungu naitunza, heshima ya Mungu naiweka, heshima ya Mungu naihifadhi, maana ninamjua Mungu, nina macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke Mshunami hakutikisika. Ameambiwa kuna mauti ya kutikisika. Biblia inasema alikwenda lilia. Elisha akamwambia, sasa wewe mama, ngoja nimtume Gehazi aende kaweke fimbo, halafu ataamka. Akasema, sikiliza, sikufunga patano na Gehazi, sikuweka patano na Gehazi. Gehazi hakuniambia Kinywani mwake kwamba nitazaa mtoto, sitoki kwenye miguu yako. Mwanamke aliyeokoka mwenye macho ya rohoni ni king'ang'anizi magotini kwa Bwana, hachomoki magotini kwa Bwana, hachomoki mbele za uso wa Mungu, analala usiku na mchana kwenye maombi. Tatizo wanawake ni wavivu kwenye maombi. Wanawake kuomba ni sumu ya panya. Ukimwambia mwanamke tuombe, la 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 la. Sababu nyingi, maneno mawili yamekauka mdomoni, vidonda vya tumbo, mimi nina njaa, vidonda vya tumbo vinanisumbua sana, siwezi kufunga, mimi siwezi kusema. Mbona mdomo unapepeta sana kwenye umbea? Kwa nini usipepete kwa Yesu huku? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, kwa Yesu kuna raha. Tumemuona Yesu, ndio maana tunamsema. Tumemuona Yesu hajatupungukia. Tumemuona Yesu hajatuacha. Shikamana na Yesu ni afya ya mifupa yako. Shikamana na Yesu ni afya ya watoto wako. Hata kama dunia itageuka, Yesu ni wa milele, habadiliki. Yesu ni wa milele, habadiliki. Yesu ni wa milele, habadiliki. Anaposema ni mume wajane, habadiliki. Wajane, tunza heshima yako. Sio mume wako amekufa leo ni wa Juma, kesho ni wa Hamisi, kesho kuta ni kesho. Unajivunjia heshima. Tulizana na Yesu wako. Hiyo njaa ambayo inaweza kudhibitika. Kwa nini usimwambie Yesu adhibiti? Anaweza kukufanya ukawa safi, upambane na maisha yako. Yesu ni baba wa yatima. Waliomtumainia Yesu wamesoma mpaka wamekwenda kupindua, mpaka wamekwenda wametoka na madigrii. Nini mwanamke huyu huyu anayeuza nyanya, mwanamke huyu huyu mpika vitumbua, pamoja na Yesu vitumbua vyake ile faida inahuika, anasomesha watoto wanatoka na degree. Kesho unaanza kusema analinga, acha nilinge mwenzangu. Analinga watoto wake wamesoma, nilisomesha, Mungu alinitia nguvu. Na wewe ukitaka ulinge, pambana na watoto wako ulio nao. Wanawake ukikaa vibaya, watoto wanazaliwa wanakuwa ni watoto wa mitaani. Watoto wanahangaika. Mtoto hana daftari shuleni, anakwenda na daftari moja badala ya madaftari 7. Kwa nini asikimbie? Mtoto hana kiatu, kwa nini asikimbie kila siku apigwe? Mwanamke aliye na macho ya rohoni ni zaidi ya mwanamke mwenye mabilioni. Yesu anamuhuisha, Yesu anamtengeneza, Yesu anamuimarisha, anakuwa salama, anaachana na mambo ya dunia, yeye anapambana na mambo yake. Pambana na maisha yako. Yesu yuko nyuma yako kukutia nguvu. Inawezekana ukaushangaza ulimwengu. Inawezekana ukawashangaza hao wanaokusema leo, wanaosema tutaona kama tatoka. Kesho watakuona ukichomoza. Mungu hawezi kukuacha, Mungu hawezi kukutupa, Mungu hawezi kukusahau. Atakutoa kwa utukufu wa hali ya juu mno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wa Tabora, neema ya Mungu inakuhitaji mno. Wewe ni mwanamke shupavu unayeweza kuhuisha yaliyokufa. Kama huyu mwanamke Mshunami aliweza kuhuisha mtoto wake aliyekufa kwa ujasiri aliyokuwa nao na macho ya rohoni aliyokuwa amepewa na Mungu, mtoto wake akarudi kwenye uhai. Unaweza kurudisha ndoa yako iliyo kwenye shida. Unaweza kurudisha huyo mume wako aliyekimbia kule. Sikiliza, mwanaume harudi kwa maneno. Unaweza ukalala unasema usiku kucha. Wakati wa Mungu asiposhughulika hawezi kurudi kwa maneno yako. Ndio kwanza unamkimbiza. Tulia magotini kwa Bwana. Roho Mtakatifu analo neno la kusema naye. Kesho utashangaa mke wangu anarudi tena. Yule yule aliyekuwa na wewe ni mchafu, yule yule aliyekuwa na ufai, yule yule aliyekuwa na wewe ni mshamba. Iko siku Mungu anataka kukuheshimisha. Mungu anataka kukuinua. Lakini ruhusu Roho Mtakatifu akae ndani, ahuishe macho yako. Kikawaida madaktari wanasema kuna vyakula ambavyo vinasababisha macho ya kawaida haya yapate nguvu. Kula karoti sana, kula mboga majani sana, macho yatapata nguvu. Hata macho ya rohoni yana chakula chake. Chakula cha macho ya rohoni ni maombi sana, Biblia sana, neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani. Waliokuwepo asubuhi nimesema Mariamu alijaa neema. Wewe umejaa nini? Umejaa nini? Umejaza nini kwenye moyo? Mariamu alijaa neema, kazalisha cha kimungu. Kubali kujaza maneno ya Mungu ndani. Kubali kujaza maneno ya Mungu ndani. Umejaza maneno ya umbea, Imekusaidia nini? Umejaza fitina, imekusaidia nini? Umejaza maneno ya dharau, imekusaidia nini? Lijaza neno la Mungu ni kimbilio kwa wote wanaolijaza. Wote wanaolijaza neno la Mungu ni uhai, ni uzima, ni tiba, ni nguvu. Wanabadilishwa badala ya kuwa na hali waliokuwa wamechoka. Yesu anakuhuisha, unatoka kwenye hali uliyokuwa nayo ya kuchoka, anakutia nguvu. Maisha yanaendelea. Mwambie mwenzio maisha ya lazima yaendelee. Mwambie maisha ya lazima yaendelee. Mwambie maisha ya lazima yaendelee. Yesu anataka kufanya kitu kwenye maisha yako. Inawezekana mwanamke wa Tabora. Inawezekana, badilisha tu maisha. Badala ya kwenda kulia nenda kushoto. Ambatana na Yesu atakusaidia. Ambatana na Yesu atakusaidia. Achana kuambatana na watu wasiokuwa na msaada kwenye maisha yako. Wamekusaidia nini hao? Wamekusaidia nini hao? Hao mashosti unaokwenda kupeleka shida zako. Unahangaika na mashosti. Unajua shosti, mume wangu ana wanawake, hebu kanyang'anya simu yake. Ukinyang'anya simu yake, halafu tuone alivyo hao wanawake tuwafuatilie. Ukinyang'anya simu ukakuta ameandika maneno darling na kupenda fulani Suzana unayemjua, utafanyeje? Si pressure zinapanda na kushuka? Si pressure zinapanda na kushuka? Mwanaume anaenda kuoga bafuni, umepata mashosti wa ajabu ajabu, unakwenda unanyakua kasimu kwenye kona, unaenda kuangalia na kusikiliza. Hii sauti ni ya mwanamke, ni ya mwanaume, haihusu. Ukiona una pressure ndogo, ukiona una moyo kidogo, achana na simu ya mume wako, mwachie akae na simu yako, endelea na maisha yako. Maisha yasonge mbele. Hao wanawake wanaokusumbua, achana nao kuwafuatilia. Unawawinda kama panya. Nimesikia anafanyia saluni fulani, ngoja nimfuate. Ukimfuata je? Tena ukimpiga ndo anampeleka na hospitali sasa. Ukimwalikia na wenzao anaenda kumnunulia na gauni, nguo mpya ambazo wewe hukuwa nazo, anaenda kumnunulia. Hao maadui zako unaoona leo, hautawaona tena, hautawaona tena. Huyo mwanaume anayekimbia, mara yuko Nzega, mara yuko Uyui, kesho atarudi mwenyewe. Usikubali kutoka kwenye lindo. Kuna mahali unapita unaweza kufikiri mpaka Mungu amekuacha, lakini mbingu ziko pamoja na wewe. Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe, hajaweza kukuacha. Na mara nyingine shetani anaweza kukuinulia watu pande zote, wa nyumbani wako wakakusema, wa kanisani wakakusema, hata mchungaji mara nyingine akakusema. Si mwanadamu naye jamani? Hata mama mchungaji anaweza akakusema. Hapo ndipo unapovunjika moyo, unakaa chini. Wanyakyusa tunasema unajegejala. Hakuna kujegejala, piga buti, songa mbele. Wao wamekuacha, Yesu hajakuacha. Yesu yuko pamoja na wewe. Roho Mtakatifu hajakuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme maneno haya kwa kumalizia. Mwanamke wa Tabora, tunakupenda. Tunajua wewe ni mwanamke, wewe ni kifaa. Mungu alikutengeneza kutoka kwenye mfupa. Alikuamini ya kwamba unaweza. Alikuamini ya kwamba unaweza kutengeneza familia iliyoharibika. Alikuamini ya kwamba unaweza kutengeneza huyo mume wako aliyeharibika. Mungu alikuamini. Kama Mungu amekuamini, jiaminishe kwa Mungu wako aliyekufanya. Jiaminishe kwa Roho Mtakatifu aliyekufanya. Tatizo moja, watu tunakaa mguu nje kwa Yesu, mguu mmoja ndani. Tunasema wengi wapi? Waliosema hawa hii inawezekana ni kweli, maana inawezekana, kwa nini hata hawa niseme inawezekana Mungu hajaniona? Lakini ukikaa vizuri kwa Yesu, Biblia inasema baba na mama wanaweza kuniacha, lakini Yesu hawezi kukuacha kamwe. Yesu hawezi kukuacha kamwe. Pigana na maisha yako, tafuta macho ya rohoni. Kama huyu mwanamke Mshunami alipotafuta macho ya rohoni, yalimsaidia kufufua vilivyokufa. Yaliyokufa yatafufuka. Huyo mwanaume anayekuona leo ni chizi, kesho atakupigia saruti, kesho atarudi, kesho atarudi. Hao watoto wako wanaohangaika kwenye uvutaji bangi, kesho Mungu atawatengeneza. Niseme na wewe wanawake unaovunja moyo wanawake wenzenu. Nimesema na asubuhi na hapa nitasema tena. Wengi asubuhi hamkuwepo. Anawezaje kuhubiri yule mhubiri wakati watoto wake wamepatia mimba nyumbani? Inahusu? Inahusu? Anawezaje kuhubiri wakati mume wake ni mlevi? Inahusu? Ni mlevi na mimi nachapa injili kusonga mbele. Siwezi kurudi kwa ajili ya ulevi wake. Yeye ni mlevi, Yesu hajalewa. Yesu sio malaya, Yesu sio kahaba, Yesu sio mzinzi, Yesu sio tapeli. Yeye ameharibu, Yesu Wewe ni mhubiri, watoto wako wameharibika, fundisha sana watoto wa wenzio wasiharibike. Ukiona wewe ni mhubiri, mume wako haeleweki, fundisha sana wanawake waume zao wasimame vizuri, maana Yesu atakukumbuka, Yesu atakuinua, Yesu atakutetea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, tulikuwa Dar es Salaam kwenye semina pale Segerea. Mwanamke mmoja akatuambia kituko, nilicheka sana. Akasema yeye alikuwa ana mume ni kiongozi kwenye vikoba. Sasa amechelewa kuja. Wakamuuliza kwa nini umechelewa? Akasema yani leo mimi mwenzenu mume wangu amechelewa kurudi. Yani sijawahi tokea. Amerudi saa ngapi? Amerudi saa 5. Ha, we. Amewahi kabisa huyu. Saa 5. Yaani amewahi kabisa huyo. Wenzako wanarudi saa 11. Wewe unakaa nyumbani unalia peke yako. Toka nje kwa wenzio, jifunze. Jifunze kwa wenzio. Maisha yanaendelea, maisha yanasonga mbele. Haleluya. Mimi mume wangu mapenzi yameisha siku hizi, ananiachia 2000. Mwenzako hata 100 haioni. Hata 100 haachiwi. Naomba tusimame. Muda wetu umekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya rohoni. Unaona nini? Unaona nini? Mungu akipenda tutarudi mwakani.